Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea. Kumeharibika sasa hivi tunapoenda hewani, hasa katika mitandao ya kijamii, na hali ya wasiwasi, taharuki imetanda baada ya Rais William Ruto kuvamiwa Tanzania. Ikumbukwe ya kwamba Rais William Ruto alienda katika taifa la Tanzania kwa ziara rasmi. Sasa ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Ruto ameweza kushambuliwa wakati yuko katika taifa la Tanzania. Ruto mwenyewe aliweza kukiri ya kwamba wamekubaliana kati ya taifa la Kenya na taifa lile la Tanzania to have what we call joint oil refinery, yani kiwanda cha kusafisha mafuta. Wakati alikuwa amezungumza hayo, Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania alikuwa akasikiza vile Ruto ametaja mambo ya kiwanda cha kusafisha mafuta. Wacha nikuwekee kile ambacho Ruto alisema, kisha baadaye nikirudi nitakueleza wazi vile amevamiwa kupitia matamshi yake. Tusikize Ruto what he said.
We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Umesikiza vile Rais William Ruto alisema yeye mwenyewe wamekubaliana watakuwa na kiwanda cha kusafisha mafuta kule Tanga in Tanzania. Sasa amevamiwa Tanzania kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwasha kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa nani amemvamia akiwa Tanzania? Sio mwingine. Number 1, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Kivipi? Samia amemwanika bungeni mbele ya waandishi wa habari huku akidai ya kwamba kile ambacho Ruto alitangaza kwamba kutakuwa na joint oil refinery kule Tanga, yeye haelewi. Na Ruto had said wamekubaliana hawa wawili. Sasa Samia amegeuka na kumvamia Ruto kwamba hayo ulizungumza mimi siyaelewi. Tusikize Samia Suluhu Hassan wa Tanzania.
Sasa tulipokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui? Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
Umesikiza vile Samia amegeuka na kumwanika na kumvamia mbele ya umma, mbele ya Tanzania, mbele ya taifa la Kenya, mbele ya dunia mzima, kwamba kile ambacho Ruto alitangaza kwamba kutakuwa na joint oil refinery yeye haelewi. Labda aanzishe ufafanuzi ili ajue. Sasa amemvamia wazi. Rais William Ruto ni amri jeshi mkuu wa taifa la Kenya na tunamheshimu kwa sababu yeye ni kiongozi. Lakini sasa baada ya kutoa ahadi wataanzisha mradi wa kiwanda cha kusafisha mafuta, hali ya sintofahamu imeweza kushuhudiwa ghafla. Najua Ruto akiwa katika taifa la Kenya ni mwanasiasa mzuri kwa kutoa ahadi. Mkimuomba fanya hili, yeye anafanya tu. Anasema unataka usaidizi upi, anakuita hapo mbele ya watu, anasema in the next 6 months nitakusaidia, ama leo nitakusaidia. Unajua yeye yuna roho, ni mnyenyekevu. Hata akienda kanisani anasema nitatoa milioni 20 ili ziweze kuwasaidia kujenga hapa na pale. Sasa akaenda Tanzania Sasa unajua vile umezoea ni hivyo. Wakati alisema hivyo, Suluhu akasema mimi sijui. Lazima ufafanue ili tuweze kuelewa. Namba 2, nani amemvamia? Sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua akiwa yeye nyumbani Kenya. Na yeye amemshambulia, amemvamia Ruto akiwa Tanzania kwa kusema ya kwamba mbona unaenda Tanzania na kuanzisha miradi ambayo haipo? Tusikize what Rigathi Gachagua said today.
William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country. That a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project. It's very painful.
Umesikiza vile Rigathi Gachagua naye ameweza kumvamia na kumshambulia Rais William Ruto kwamba anadai kwamba alienda kuanzisha miradi ya maendeleo ambayo haipo katika taifa la Tanzania, vile anaanzisha miradi ya maendeleo kulingana na yeye ambayo haipo na haiwezi kufanyika katika taifa la Kenya. Siku ya nyani ikifika, miti yote huteleza. Na wengine wakasema siku za mwizi ni 40. Unaweza kuzungumza vile unataka kuzungumza, lakini kuna mahali utafikishwa kwa kona. Sasa hayo ndio yanaendelea. Kuna ahadi ambazo unaweza kutoa ambazo hazipo. Hata mimi nilikuwa najiuliza iliwezekanaje kwa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anadaiwa kuwa kiongozi wa kiimla kugeukia Rais William Ruto na kusema hivi. Kwa nini tunadai ama inasemekana Suluhu ni kiongozi wa kiimla? Unajua yeye mwenyewe alisema ya kwamba vijana wa Gen Z wanastahili kuchapwa hapa na pale ili kutuliza mawimbi ambayo yameanza kuonekana. Pasipoelewa katiba ya Tanzania na Kenya kuna tofauti, ni kama usiku na giza, yaani usiku ama giza na mchana. Kivipi? Tanzania inatumia katiba ya mwaka 1977. Hamuna uhuru wa kuzungumza, hamna uhuru wa kuongea ukweli halisi wa mambo. Ndio maana ukijitangaza kuwa rais Tanzania ama mbunge ama diwani, yule ambaye anakupinga kwa debe hawezi kuenda mahakamani kusema huyu nadai kwamba nimeibiwa kura zangu. Hakuna kipengele katika katiba ile ya mwaka 1977 Tanzania. Kama umetangazwa ni hivyo, hauendi mahakamani. Tukirudi katika taifa la Kenya, katiba ilipitishwa mwaka wa 2010 ambayo kuna kipengele ambacho kinaruhusu Wakenya kuzungumza, freedom of expression. Kama sijakosea ni kipengele cha 37 kama sijakosea. Freedom of expression, yani uhuru wa kujieleza. Ukiona makosa hapa unamwambia kiongozi wako fanya hili, rekebisha hapa, kwa sababu naona vile kuko sio kuzuri. Ndio maana Samia yeye anatumia katiba ile yake kumwambia Ruto kwamba vijana wa Gen Z wajalazwe ili makali yao yapunguzwe. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are then, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded any video clip. To share our content also other WhatsApp groups and on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.